Kuleta Makulu, mtazamaji, karibu sana. Tuianze taarifa yetu ya habari jijini Tanga. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ameagiza kukamatwa kwa David Kasanga na Sofia Mwezi Mpya ambao wote walikuwa wasimamizi wakuu wa ghala katika bandari ya Tanga lililoungua mwishoni mwa mwezi Oktoba mwaka huu na kuteketeza bidhaa kadhaa zilizohifadhiwa. Taarifa zaidi na Dominic Maro kutoka Tanga.
Amesema hayo akiwa katika bandari ya Tanga ambapo amefika kukagua ujenzi wa gati unaoendelea kwa sasa na kisha akabaini madudu yaliyopo.
Si ndio? Unafanyaje kazi namna hii? Mnasubiri ripoti, lakini mtu huyu anaweza kaharibu na ushahidi. Kiongozi wa ngazi hii na responsible kwenye first team, simu mpaka asubuhi. Simu ya rais iko on masaa 24. Simu ya mimi mtumishi wake iko on 24 hours. RPC, wewe umekuja lini? Hebu wachukue hawa kwanza watusaidie uchunguzi, msiwaache huko mtaani. Chukua huyu bwana David Kisanga sijui na huyu mwingine anaitwa nani? Huyu aliyekuwa na funguo. Sofia Mwezi Mpya. Msiwache wanazurura zurura huko, sisi tumepoteza mali na very clearly hapa kuna shida, kuna collusion mpaka wawe cleared. Kwani tunachezea mali ya Watanzania hivi?
Aidha, Dr. Mpango ameliagiza jeshi la polisi kufuatilia mwenendo wa meneja wa TRA mkoa wa Tanga pamoja na meneja wa forodha.
RPC na hawa fuatilia nyendo zao hawa na vyombo vyote vya ulinzi na usalama, hebu mcheki rekodi ya hawa, performance yao ikoje? Jamani, mwe na huruma na masikini wa nchi hii. Mheshimiwa Rais anazunguka huko kwenda kutafuta misaada, kwenda kutafuta mikopo, alafu hata hilo lilo chini ya uwezo wetu tunacheka nalo.
Hata hivyo, akavitaka vyombo vya ulinzi na usalama mkoa wa Tanga kujitathmini kwa sababu kumekithiri biashara ya magendo pamoja na madawa ya kulevya katika mkoa wa Tanga.
Tanga hii ina vitendo vingi vya kihalifu, magendo, kuna biashara ya hovyo ya madawa ya kulevya, watoto wetu wanaumia. Tutakuwa na taifa gani la mazezeta hapa? Kazi yao ni mirungi.
Nikiripoti kutoka Tanga, ni mimi Dominic Maro, Tumaini Habari.
Asante sana Dominic Maro kwa taarifa hiyo, na sasa tutupie anga la